Kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck amesisitiza kuwa watazitumia mechi za Mbeya City na KMC na tayari wameanza mipango pia kwa maana ya kuwafuatilia wapinzani wao hao kwa mara baada ya kusonga mbele katika hatua ya kwanza mara baada ya kuondoa Plateau United, na kuna mambo mengi ya kiufundi ambayo wamekuwa wakiyafanyia kazi mara kwa mara. Sven anasema tuna siku chache kabla ya kukutana na Platinum FC ambayo ndani yake tunatakiwa kucheza mechi mbili za ligi kuu bara ambayo ni dhidi ya Mbeya City pamoja na KMC, ambapo tumepanga kutumia mechi hizo kuwa sehemu ya maandalizi yetu. Hiyo ni kauli ya Sven ambaye kuelekea kwenye mchezo wa kesho siku ya Jumapili dhidi yao na Mbeya City. Mara baada ya hapo atakuwa na mchezo dhidi ya KMC. Kwa hiyo wanaitumia michezo hiyo kama sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye michuano ya kimataifa dhidi yao na FC Platinum ya Zimbabwe, na huo ndo mchezo mwingine ambao unatarajiwa pia kuwa mgumu wa vuta ni kuvute, sababu wameanza kuwafuatilia wapinzani wao na kujua namna gani ya kuweza kuwakabili. Amesema amewaandaa wachezaji wake kwa upana wa kikosi alichonacho na kukuta kuwa pia na mabadiliko ndani yake kama waliofanya katika mchezo wa Polisi Tanzania, ila hadi kufikia siku ya mchezo wa FC Platinum hapo Disemba 23 awe na wachezaji walio tayari kwa mapambano. Lazima tuweke nguvu na nia ya thabiti kupambana na kuweza kupata ushindi katika michezo yetu hii, na kwa kiasi kikubwa michezo hii miwili, malengo ya Simba msimu huu ni kufikia nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa maana hiyo tutakuwa tukiendelea kuwafuatilia Platinum katika maeneo ya kiufundi kama ambavyo pia tulifanya kwa Plateau United. Simba watakutana na FC Platinum katika raundi ya kwanza ambayo pia walitoa Costa do Sol ya Msumbiji. Lakini pia katika hatua nyingine, Sven amesema kuwa aliamua kuwapumzisha baadhi ya wachezaji wake katika mechi dhidi ya Polisi Tanzania kutokana na kutumika zaidi. Amesema kikosi chake kina wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa, ndio maana aliamua pia kuweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji na kutoa nafasi kwa wengine ambao kuna waliofanya vizuri. Lakini kikosi ni kipana na nina uwezo wa kuwapanga 11 watakaoanza, lakini kweli kwenye benchi nitakuwa na wengine 7 ambao uwezo wao ni kama waliopo ndani na wakanipa machaguo mengi tofauti na kwenda kucheza kwa mchezo wa juzi. Sitaacha kumpongeza Chama kwa kazi kubwa aliyoifanya. Inaonekana Chama alipokuwa kwenye bench alifuatilia mchezo na alipoingia alikwenda kufanya kazi ambayo ilikuwa anastahili. Ni aina ya mchezaji ambaye kila kocha anatamani kuwa naye. Miongoni mwa wachezaji ambao walipewa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba juzi dhidi ya Polisi Tanzania ni Ibrahim Ame, wengine wanapenda kumuita Varane, Said Ndemla, Bernard Morrison, Meddie Kagere, Gadiel Michael Mbaga, Francis Nyambura Kahata. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao walipewa nafasi kwenye kikosi hicho na wakapata ushindi wa goli 2-0, magoli yaliyofungwa na Clatous Chama Mwamba Lusaka yote, na kwa kiasi kikubwa ukiwa ni mchezo mzuri kwa pande zote, kwa maana kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa upande wa Polisi Tanzania, licha ya kwamba Simba walikuwa ni mzuri sana kwao kwa sababu ya matokeo ambayo walifanikiwa kuweza kuyapata mbele ya Polisi, yakawapa alama 3 na kufikisha alama 26 kunako nafasi ya 3 msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na kesho anacheza dhidi ya Mbeya City, na kama watapata matokeo ya ushindi maana watafikisha alama 29 kwenye mchezo wao wa 13, huku akiendelea kupunguza gap dhidi ya anayeongoza ligi ambaye kwa kiasi kikubwa ni Yanga na anayemfuatia ni Azam, na hivyo hiyo itaendelea kutengeneza mazingira mazuri pia kuona namna na jinsi ambavyo wanaweza kuendelea kuwa katika mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo hayo ndo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kunako anga la kimichezo hapa nyumbani. Lakini Simba pia kama ulivyosikia na mnukuu kocha hapo na utamsikiliza hapa pia, Sven anaeleza kwamba namna ambavyo wao wamejipanga zaidi kwa namna ya kwenda kushiriki michuano hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo michezo hii miwili kwa maana Mbeya City pamoja na KMC watatumia kama sehemu ya maandalizi kabla hawajaondoka rasmi kwenda kucheza. Kumbuka mchezo huo unapigwa Disemba 23, siku mbili kabla ya Krismasi. Manake Simba ataondoka hapa nchini kwenda kuikabili timu hiyo na watarejea, na maana mchezo wa marejeano utachezwa tarehe 6 Januari kunako uwanja wa Mkapa Stadium.
Come, I will explain. It's easier for everyone. If we talk about the game, then we know that December is every 3 days a game. So many players had already a lot of minutes on their dashboard. So we decided to rest a few ones, but have still a strong bench. That's our advantage. So from the start, The tempo was a bit too low to create really dominance. It's your wife. But still we created, I think, 4 to 5 chances in the first half. Second half, with the changes, there was a bit more speed in the game and also more direct to the goal. And that we realized 2 goals in the last 20 or 25 minutes after the 2 changes we made. I think in general, I don't know the statistics, but if you're going to look at the statistics, I think we will have a lot of ball possession. I think the shots on goal is also in our favor in a big way, I think. And in the end, we only lost control in 5 minutes. I think between minute 35 and minute 40 in the second half, where they came with some process and there was some space in midfield. Then we created an extra one with Erasto to calm down again the game, and we had everything in hand again. What I want to add in this is that you can be angry or disappointed that someone missed a pass. Yes, me too. But you also have to look on the defense side, what they put in as an effort to cover a few guys up front. So I'm going to give a compliment to Yasin. If you're going to look to his distance he ran today, then he's over everyone else, and he did a really good job in defense part to cover and to balance midfield. Yes, he missed a few passes, but sometimes you have to accept because he does another job for you in the team that is really important, and I'm satisfied with his performance today. In the end, very happy that we win this tough game, because if you look at Polisi, always 1-0 win, a draw, they don't take a lot of goals, so we were able to score 2 and create a lot of chances. So yes, satisfied with everyone. And this will happen in the next weeks more and more. We have a tough schedule to play. So yes, sometimes we will rotate. Sometimes we will be on our strongest, and sometimes we will be with two guys changing to give also rest sometimes, because every 3 days is a tough schedule till January 6th. KMC on Wednesday, so let's focus on that one. Platinum, that's 20 after, 23, 23rd I think, fixed. So let's concentrate first on the obligation to stay in the race of the league, because we're now 2 games behind Yanga, but still 8 points behind. So we have to win all the games to stay on 2 points, and hoping that they drop points. So we have to take step by step and game by game. Don't talk about Platinum. I will not do it in my squad neither. We talk about Mbeya first and traveling.